Je, Maua Sama amechezea kipondo ama kipigo kizito kutoka kwa mpenzi wake? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza mara tu baada ya mwana muziki huyo ama mwanadada huyo kuposti picha ambayo ana majeraha usoni na design fulani hivi kama amepigwa, yani amechezea kipigo. Na kutokana na caption yake inaelezea namna ambavyo ukatili huo alivyofanyiwa na mubebe wake ama mpenzi wake, huku wengine wakisema kwamba asubutu, hiyo ni kiki, inaelekea kuna wimbo ambao unatarajia kutoa. Lakini unaporudi kwa upande mwingine, Maua Sama si mtu wa kiki kivile, yani of course I can say si mtu wa kiki, na ndio maana hata watu wakitaka kujaribu kuamini ni kama inakuja alafu inakataa. Kwanza kabisa kitu ambacho kimetokea hapa, watu wamejaji kwa maana kwamba kama umechezea kipigo, kuna yale mazingira ya kipigo, yani kabisa unaonekana kabisa hapo kweli umetoka kupigwa, lakini the way alivyopiga ni maandalizi kabisa, kafanya, kaingia studio kafanya photoshoot, kwa sababu unaona hata ile background ana makeup hapo, amepaka wanja wake vizuri kabisa, even kuvaa pia amevaa vizuri. Je, alifanyiwa hilo tukio akajiandaa kwenda kupiga picha ama ni kipigo ambacho ni siku ngapi zilizopita? Huenda hakupigwa siku hiyo hiyo, yani hapo tayari amepigwa siku mbili tatu, then akaenda kufanya hivyo. Lakini mbona damu zinachuruzika upande mwingine? Maswali ni mengi sana, ngoja nikupitishe kwenye comments. Lakini kwa namna ambavyo unaiona hii picha, wewe unafikiri hii ni kazi mpya ya Maua Sama ama ni kweli amechezea kipigo? Na kama ni kweli, ni kwa nini huu ukatili bado unaendelea kwa watu wa kiume kuwatandika ama kuwapiga wake zao ama wachumba zao? Na hapa Maua Sama anakuambia tukichotokana tutafute njia nzuri na sahihi ya kumalizana, lakini tusipigane. Na haya matukio tumekuwa tukiyashuhudia mara nyingi sana. Juzi kati tu hapa kuna binti alikorofishana na mpenzi wake alafu akakatwa masikio. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ulipata kukutana na hiyo post. Hey, kabisa amekatwa masikio na mpenzi wake. Unajaribu kufikiria kwamba je, ni kwa nini kimetokea kitu hiko ama ni kosa gani hilo mpaka linasababisha linakufanya wewe mwanamume umfanyie kitendo cha kikatili kama hivyo mdada kabisa, unamkata masikio yake, umetumwa. Sasa bana, Maua Sama amezua gumzo pia mara tu baada ya kuposti hiki kitu. Kuna baadhi ya wasanii wakifanyiwa matukio kweli wanakuja wana expose, like Shilole alivyokuwa anatandikwa kweli na uchebe kabisa. Unaona kabisa amevimba nini, anakuja anasema kabisa kwamba jamani, nimechezea kipigo, analalamika kweli, lakini ni kwa njia moja ama nyingine imekuwa inasaidia. Ni kama kuelimisha watu kwamba msitandike watu, na watu kweli walikuwa wanakuja juu kweli kwa vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa Shilole na ishu nyingine kama hizo, huku wakiponda ama wakizungumza kwa habari ya kwamba huu ukatili uzuilike. Sasa huyu Maua Sama hapa amekuja ameposti hiyo picha akiwa na majeraha, kwanza chini ya jicho hapo kama weusi fulani, alafu hapo pembeni unaona ni jeraha kubwa kabisa hapa. Sijui ameshonwa sijui ni vipi, lakini kwenye paji la uso pia kuna hivyo, kuna jeraha, na hata hapa chini ya pua kuna damu ambazo zinachuruzika. Maua Sama akaandika, tukichokana tutafute njia nzuri na sahihi ya kumalizana, lakini tusipigane. Hashtag 2022 tusipigane, yani hashtag 2020 tusipigane, kaika vimoji vya kopa. Ujumbe wake ukijaribu kufikiria vizuri inamaanisha kwamba ni sawa, kwenye mahusiano kuna ups and down nyingi sana, na kuna wengine wanashindwa kuvumilia mpaka wanatandikana, yani kipigo kitakatifu kabisa. Na unafahamu kwamba wanaume wana nguvu nyingi sana kwa wadada, na ndio maana katika ule ugomvi wanawake wengi sana wanakuwa wanaambulia majeraha, kwa sababu huwezi wewe kwa nguvu za mdada huwezi kumkamata mwanamume, japokuwa wapo wengine ambao wanawapiga wanaume, ila ni wachache sana, kati ya 10 ni mmoja, lakini asilimia kubwa wanaume ndio huwa wanatandikaga kweli kweli. Sasa hapa alichokifanya ni kwamba tukichokana ama imetokea tu kwenye mahusiano hakuko sawa, basi tutafute njia nzuri tu ya kuachana ama kumalizana kistaarabu, yani njia nzuri na sahihi kuliko kupigana na kuachana na majeraha ama makovu ama maumivu. Unajua ni issue nyingine kabisa kwamba hapa nitaenda hospitali, si wewe ambaye utanihudumia tena, ni mimi. Sababu tayari ushanitandika. Uwezi tena, kuna ile hali fulani kwamba unamtandika mtu afu end of the day unaanza kujiuliza, da, kumbe nimemuumiza. Unaanza kumuonea huruma wakati hapo tayari mwenzako ameumia. Sasa ndo hivyo, Maua Sama hapa ameandika hivyo, na hiyo picha ambayo imezua gumzo kweli, huku wengine wakisema kwamba hiyo ni kiki. Kuna huyo mmoja hapa alikuja aka comment kwa Maua Sama.
Akamwambia hivi, we nawe kumbe mama makiki lo, nilikuwa sijui. Unaona watu hawajamzoea Maua Sama kuwa hivi, na ndio maana hapa wanajiuliza kwamba kumbe hata wewe pia ni mama makiki, nilikuwa sijafahamu, kwa sababu hawaamini amini kutokana na mazingira ya picha yalivyo, yani kwamba tayari umekung'utwa alafu umeenda eti studio kupiga picha. How comes? Basi ungepiga katika eneo hilo hilo tungejua kabisa kwamba umetandikwa alafu ukapiga picha. Lakini wengine wanasemaga hivi kweli utandikwe nguvu ya kupiga picha muda huo huo umeipata wapi? Wengi sana huwa wanasema hivyo. Kwa Maua Sama hapa ameona ametandikwa, akaamua kuvaa vizuri, akaenda kufanya photoshoot nzuri kabisa. Kwa hiyo yote anaweza akatokea. Maua akamjibu akamwambia, ila nikikuwekea mapaja ya poazi ndo naona usanii, sio jamani? Soma tena caption, na kama hujawahi kupigwa mshukuru Mungu, endelea na ndoa yako mama. Yani amemwambia hivyo kwa maana kwamba ila nikikuwekea ama nikikaa wazi, nikionyesha maungo yangu ama nikionyesha mwili wangu wazi, ndio utaona kwamba huo ni usanii. Ehe, kwa hivyo unaniona kama ni kiki, unajua. Ila nikikupostia hivyo vitu vingine ndio utaona ni serious. Jamani, soma tena caption, na kama haujawahi kupigwa mshukuru Mungu. Kwa the way alivyojibu Maua Sama, unaweza kuona kama anamaanisha kwamba hilo jambo ni kweli limemtokea. Na ndio maana anasema hapa kama haujawahi kupigwa wewe mshukuru Mungu, ila kwake yeye amechezea kipondo hivyo na wala si masiara na sio kiki kama vile ambavyo wengine wanazungumza. Kuna mtu hapa alicomment pia akasema kina Zai na Baba Jeni sio watu wazuri, wamekupiga tayari. Huyu hapa anasema ulivyopigwa ukawahi studio kupiga picha. Hapa sasa watu wanakejeli sasa. Huyu hapa anasema si ulisema mwenyewe waji wa kupiga uko airport, alafu akacheka. Huyu anasema uko wapi? Nakuja, omba nisimkute huyo boya. Mwingine hapa akasema da, kakupiga sana ise, huyu ni Mayunga. Huyu akacomment akasema kakupiga vizuri, wazio walimkata masikio. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema walikufuata kukupiga sasa bebe. Ehe, ehe. Mwingine hapa akaja akacomment akasema bado tuna jambo moja muda anyway, hiyo ni tangazo la biashara. Mwingine akasema studio photoshoot, anasema si studio photoshoot, lakini hapo anauliza. Mwingine akasema pole kwa kipigo cha mwaka mpya. I know is a hit song coming, pull up my sister. Yanamaanisha kwamba pole kwa kipigo cha mwaka mpya, lakini naelewa kabisa kwamba hiyo ni hit song ambayo inakuja. Huyu mwingine akaja akasema da, Maua ni mzuri wewe jamani. Haya tuachie nyimbo hiyo. Huyu anasema du, pole sana, aliyekupiga mwambie atafute mwanaume wa kupambana nao au waingie ulingoni kama anaziweza sana. Huyu hapa anasema huyo mwanaume anatakiwa akuombe radhi hata kama umemkosea. Mwanamke ni pambo la nyumba, wai akupige kama bondia, hata ni wivu huwa umepitiliza. Kiufupi mwanamke hapigwi. Huyu mwingine akasema Maua Sama ndivyo walivyo wanaume wa Dar es Salaam, pole Zai kakuzidi kete mama. Okay. Mwingine hapa akasema kwa hiyo alikwambia uchore wanja kwanza ndio akupige. Watu wanauliza hivi kwa sababu ya hiyo background ama the way alivyokuwa, yani kachezea kipigo alafu namuona yuko na wanja hapo na yuko studio, kwa hiyo ndio maana wengine hawaamini. Huyo hapa anasema sema Maua we mbovu ka sura lakini sio kimuziki. Huyo anasema Maua pole sana, I really hurt you on this violence. Ugua pole na kupenda sana, naumia kuona unapitia hayo, be strong. Kuna mwingine akasema Maua Sama, kumbe ulikuwa kwenye mahusiano, ukoseagi, naamini hii itakuwa kali. Twende tu tusipigane. Nani hivyo. Kwa mwingine akaja akacomment akasema jamani, nani kakufanyia hivi Maua Sama? Hakika kitendo hiki hakivumiliki, pole mami. Mwingine akasema hongera sana kwa kupigwa, Mwenyezi Mungu akuzidishie na mwakani tena upigwe kama hivi. Da. Huyu anasema da, pole sana. Mi bwana kupiga wanawake saizi hapana, pole sana Maua Sama. Haya, huyu anasema nimeipenda hii caption ya tusipigane, wanawake wengi kama hapo wangejaji eneo moja kama huyo binti kapigwa bila kujua the other side. Asante kwa ujumbe shemeji. Ehe, na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema da, mapenzi haya. Hapo kuna mtu analala akimwaza Maua atampata lini, na kuna njemba haitaki hata kuona simu ya Maua ikiita kwa simu yake. Nyie mapenzi ya tizinyoko kabisa. Kondo hivyo bana. Kwengine huku wakasema hivi, wanaume wanaopiga watoto wa kike mnatoaga wapi hiyo nguvu? Mie siwezi, akizingua nampiga chini tu, yani ya nini marumbano?
Unaona, huyu anasema makeup artist aliyefanya hii art yuko vizuri sana. Asante Maua Sama kwa ujumbe mzuri kwa jamii ya wapigaji. Huyu anasema hii ni kiki bana, we upasuke hivyo alafu anje utulie vile vile usivurugike. Ah, subutu cheze ya kipigo cha kupasuka wewe. Aha. Huyu anasema ngoma mpya hiyo, tunajua hakuna cha kudundwa hapo, wewe leta vitu tu posti. Kondo hiyo anasema pole jamani, huu sio ungwana hata kidogo. Mwanamke hapigwi, kama umeshindwa tafuta njia nyingine mpaka umweke makovu usoni ya husu. Ulimkuta na makovu wewe uliofanya kitendo kumuumiza msanii wetu, huyo ni mshamba. Kwa hiyo ndo hivyo, huyu Maua Sama ameposti hivyo, lakini mitazamo ya watu ni tofauti tofauti, huku wengine wakifikiria kwamba ni kweli na wengine wakifikiria kwamba ni kiki ya wimbo, lakini kuna kitu kingine huenda amekifanya, labda amefanya hivi ili kustopu ile violence, unaona, domestic violence, labda amefanya hivi ili kuhamasisha vile vitendo si vizuri, kwa maana kwamba kama hauko sawa na mpenzi wako basi msipigane, tafuteni tu njia sahihi na nzuri ya kumalizana, lakini msipigane mkaumizana. Kwa huenda labda ni fundisho, amewapa watu fundisho, ila amefanya hivyo ili mradi tu ujumbe wake uendane na picha, yaani sio kupigana tu kawaida, yani msiumizane kabisa. Kwa huenda amefanya hivyo kwa ajili ya kuwaelimisha watu pia, lakini anaweza akafanya hivyo pia kwa ajili ya mziki. Huenda kuna ngoma yake inakuja hiyo ya Tusipigane 2022, ama ni kweli ametandikwa. Mtazamo wako ni upi baada ya kuona huu ujumbe wa Maua Sama hapa na the way alivyo? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.